Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye video hii ya leo. Leo kuna kitu cha msingi sana tunahitaji kwenda kufahamishana. Je, umeshawahi kusikia hili neno web development? Na pengine ukaweza kujiuliza hii web development ni kitu gani haswa? Au ulishawahi kufikiria pengine, je, kila mtu anaweza kuwa web developer? Au ni kazi ya wale tu ambao wamebobea basi katika kutumia kompyuta peke yao? Kama wewe pia umewahi kujiuliza basi maswali ya namna hii, basi video hii inakuhusu sana. Tazama video hii hadi mwisho kwa sababu video hii nitakwenda kukuelezea basi web development ni kitu gani katika lugha rahisi kabisa na utaweza kuelewa kuanzia leo web development ni nini haswa. Nitakupa mifano rahisi kabisa ambayo utaweza kunielewa na kuweza kurelate basi kiundani web development inafanya nini na ni kitu gani. Kwanza kabisa twende moja kwa moja bila kuchukua muda mrefu sana. Hii web development tuitazamie ni nini haswa. Web development ni mchakato basi wa kutengeneza na kujenga website au web applications. Namaanisha nini? Kila kitu ambacho unakiona ukiingia katika internet, ikiwa ni Facebook, YouTube, Instagram, blogs au hata zile website ndogo ndogo za biashara ambazo unakutana nazo ama kuzitumia, zote hizo zimetengenezwa kupitia web development. Ni kama vile kujenga nyumba. Unajua, ili nyumba iweze kukamilika lazima kuwe na mafundi tofauti tofauti. Fundi wa kuweza kuchimba msingi, fundi wa umeme, fundi wa maji na fundi wa finishing. Vivyo hivyo kwa upande wa web development kuna maeneo tofauti tofauti. Mfano, kuna front end development ambayo hii ni sehemu unayoiona katika screen. Kama wewe end user ukiingia unakutana na vitu mbalimbali katika website unaviona, mfano kama rangi, madirisha, milango katika nyumba, ndo kama hivyo ilivyo katika front end development. Lakini kwa upande mwingine ni back end development, ni kama vile wiring wa umeme na mifereji ya maji katika nyumba ambayo inajengwa, wewe huioni kama mtumiaji, unaona tu maji yanatoka ama taa inawaka. Hiyo ni back end development kwa upande wa hii web development ambaye yeye anashughulika na zile process za back end. Wewe ambaye end user ukiingia katika website fulani huzioni, unaona tu vitu vinafanyika. Lakini pia kuna full stack developer ambaye anafahamu vitu vyote viwili, front end development na back end development, vyote vile ana uwezo wa kufanya navyo kazi. Kwa hiyo web development sio kitu kigumu, lakini vile vile una uwezo hata wewe wa kujifunza. Unaweza kutumia coding na tools mbalimbali, tofauti na katika ujenzi wa nyumba ambao unatumia saruji na matofali. Huku katika web development unatumia tools na coding na language tofauti tofauti kuweza kutengeneza basi website na web application mbalimbali. Sasa wengi huweza kufikiri web development ni kazi ya wale tu ambao ni magenius wa kompyuta au watu ambao waliokulia na laptop mikononi mwao, lakini ukweli ni kwamba ndio, kila mtu ana uwezo wa kuanza safari yake ya kujifunza basi na kuwa web developer. Kwa nini nasema hivyo? Wacha nikupatie mfano ili tuweze kuelewana. Unapojifunza kuendesha baiskeli, mwanzoni unashindwa kuweza kusimama, unaanguka. Lakini baada ya kuweza kuendesha mazoezi kadhaa, unaendelea kuendesha vizuri na unakuwa na balance. Na hivyo ndivyo ilivyo kama katika web development. Mwanzo unaweza kuona coding zinachanganya, lakini ukiwa mvumilivu na kufanya mazoezi kila siku, inakuwa rahisi kwako na unajikuta tu tayari una develop basi website mbalimbali, web application tofauti tofauti. Hata kama haujawahi kusoma IT shuleni ama chuoni, unaweza kuanza bado kujifunza web development. Kuna watu wengi duniani ambao walikuwa walimu, wauzaji wa maduka, just tu mtu unakuta ni mwendesha bodaboda, lakini wakaanza kujifunza web development kupitia internet tu mtandaoni, na tayari sasa hivi wanafanya kazi mtandaoni, wanatengeneza mifumo mbalimbali mikubwa mikubwa, wanatengeneza kazi mbalimbali za kampuni kubwa kubwa tu wakitumia ujuzi wao ambao wamejifunza wa web development. Unachohitaji ni laptop, kompyuta tu ya kawaida, sio lazima iwe ya gharama kubwa sana, inatosha kuweza kuanza nayo. Zile project zako ziwe zinafanya kazi vizuri tu katika hiyo laptop, ndio kikubwa cha kuweza kuzingatia. Internet ya kuweza kukusaidia basi kutafuta tutorials na kuweza kufanya mazoezi mbalimbali. Lakini pia jambo la tatu muhimu ni nidhamu na uvumilivu wa kujifunza kidogo kidogo kila siku. Ni kitu muhimu sana unachohitajika kuwa nacho. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua coding. Kila mtu ameanzia sifuri. Kwa hiyo usijikute wewe haujui hata kuweza kushika kompyuta ukajiona hauwezi kujifunza vitu kama hivi. Unaweza kujifunza kama basi utakuwa na uvumilivu, nidhamu ya kutosha, utaweza kujifunza siku baada ya siku bila ya kuchoka. Kwa nini web development ni muhimu katika dunia hii ya leo?
Unajua katika dunia hii ya sasa sote tunakubaliana kila kitu kipo online. Biashara zinafungua website kuweza kuuza basi bidhaa zao online, lakini vile vile mashuleni wamekuwa wakitumia online platform kwa sasa. Serikali imekuwa inatoa huduma kupitia website mbalimbali. Tunaona vitu hivyo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo sasa web development imekuwa ni moja ya skills ambazo zinatafutwa sana duniani. Kama unaijua ni vizuri, unajipa nafasi kubwa sana ya kuweza kupata kazi. Hiyo ni kuajiriwa ama kujiajiri, vyote unaweza kufanya kama utakuwa na ujuzi basi wa web development. Mfano rahisi, fikiria mtu anauza nguo yupo Zanzibar, lakini anaweka bidhaa zake dukani tu, wateja wake watakuwa wachache sana. Lakini mtu huyu akifungua website rahisi tu, simple website, na kuuza basi bidhaa zake, anaweza kuuza basi hata sehemu za mbali, Dar es Salaam, nchi za nje. Hiyo website ambayo unaiona imetengenezwa na web developer. Mimi, wewe ambaye unahitaji kuwa web developer, ndio tuna kazi ya kutengeneza website kama hizo na kuwafanya watu waendeleze kile ambacho wanakifanya na kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Kwa hiyo web development sio tu skills ya basi ya kuweza fahamu hivyo, sio skills tu ya kiufundi, lakini pia ni njia ya kufungua fursa mpya. So wacha tuweze kutazamia sasa changamoto ambazo zipo ama unaweza kukutana nazo. Unajua sio kila kitu rahisi. Safari ya web development inaweza kukufanya ukakata tamaa mwanzoni, na mambo mengi yanaweza yakajitokeza wakati ambapo wewe unaanza kujifunza na kuanza safari yako ya kuwa web developer. Utakutana na error, code hazifanyi kazi, unashindwa kuelewa concept fulani. Ila kumbuka hata mafundi wakubwa, wa nyumba wanakuwa wanaanza kwa kukosea na wanarekebisha na kuendelea. Hivyo hivyo kwa wewe ambaye unaanza kujifunza web development utakutana na changamoto mbalimbali. Ukweli mwingine ni kuwa web development sio lazima uwe perfect kwenye kila kitu. Hata wale ambao wamebobea na tayari ni web developer kubwa wanatumia Google kuweza kutafuta solution ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo usijione wewe haujui, unaweza kujifunza kutengeneza mifumo mbalimbali, unaweza kusearch kupitia Google pale ambapo unakwama. Kuna AI mbalimbali ambazo zinaweza kurahisishia basi kazi zako na kutengeneza mifumo, website mbalimbali kwa muda mfupi kabisa. Sasa hivi kuweza kujifunza ni rahisi sana, lakini pia kuna tools mbalimbali, kuna AI hizi ambazo zinakusaidia katika kudevelop basi web application, website tofauti tofauti kwa urahisi kabisa. Mambo yamekuwa ni rahisi sana baada ya kuja hii artificial intelligence. Kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvifanya kwa wepesi kabisa tofauti na huko nyuma. Kuna siku nitakuja kushare na wewe artificial intelligence mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuweza kurahisishia wewe katika ufanyaji wako wa kazi katika issue nzima hizi za web development. Kuwa na mimi katika channel yangu ya YouTube tuweze basi kushare maarifa haya pamoja na kuendelea kujifunza siku baada ya siku. Hakikisha umegonga alama kengele katika ile sehemu ya kusubscribe ili basi uweze kupata notification ninapo upload tu video hapa katika YouTube channel yangu, uweze kupata taarifa na uje kuangalia kile ambacho nitaweza kukusogezea. Wacha tuweze kutamatisha video hii ya leo. Tumeongea mengi sana, tumeona kuwa web development ni mchakato wa kuweza kutengeneza website na apps mbalimbali ambayo tunatumia kila siku. Ni kama kuweza kujenga nyumba, ila ni nyumba ya mtandaoni. Pia tumegundua basi kila mtu anaweza basi kuanza kujifunza web development, haijalishi background yako ni ipi. Unachohitaji ni laptop, internet, nidhamu na uvumilivu wa kuweza kufanya mazoezi kila siku na kujifunza. Tumekubaliana dunia ya leo inahitaji web developers kwa sababu kila kitu kinapelekwa online, kila kitu unatumia internet kuweza kukiaccess. So kuweza kujibu swali hili, je, web development ni nini na je, kila mtu anaweza kuanza? Naweza kujibu hivi, ndiyo, kila mtu anaweza kujifunza na kuanza kuwa web developer. So web development ni nini? Nimekujibu. Kila mtu anaweza kuanza, nimekujibu pia kupitia video hii. Kama wewe unahitaji kuanza safari yako, anza leo hii. Okay? Swali kwako, je, upo tayari kuweza kuchukua hatua ya kwanza? Niambie basi katika sehemu ya comment kama ndio tayari utaanza basi kujifunza na kuwa web developer. Like video hii, acha comment yako, niambie nini ambacho umejifunza au kama una swali kwa kile ambacho tumeongelea. Pia usisahau kusubscribe kama ni mpya katika channel yetu hii ya YouTube, tuweze kuendelea kujifunza pamoja basi mada nyingine nyingi za web development na teknolojia katika lugha yetu rahisi, lugha ya Kiswahili. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Tutamatishe hapa, tukutane katika video ambayo inafuata. Asante.